Mchezo uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam umemalizika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Mtibwa Sugar na kuifanya Simba kuelekea katika nafasi nzuri kumaliza vile viporo vyake. Baada ya mchezo kumalizika, tulipata nafasi ya kupata maoni kutoka kwa afisa habari wa Mtibwa Sugar Thobias Kifaru Ligalambwike. Nini kimeikumba Mtibwa Sugar msimu huu kiasi cha kushindwa kupata matokeo na kujikuta ikifungwa kwa idadi kubwa ya magoli?
Tukili Simba ilikuwa kwenye kiwango bora sana, na hivyo Mtibwa kushindwa kuonyesha cheche zetu. Muda mwingi Simba aliweza kutawala, na hii imedhihirisha kwamba Simba iko kwenye kiwango bora sana Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Lakini inasemekana katika uongozi mambo si shwari, ndio maana hata kocha Hitimana aliondoka. Inawezekana mmechangia pia kiwango cha timu kuwa chini.
Siwezi nikazungumzia swala la mwalimu Thierry Hitimana. Nimekuwa Dar es Salaam kwa kipindi cha majuma mawili. Nategemea kurejea nyumbani mwishoni mwa juma na kukutana na kamati kuu ya utendaji kujua hatima ya mwalimu Thierry Hitimana.
Lakini fununu kwenye uongozi mambo yako shwari.
Sidhani matokeo tu. Simba timu kubwa bwana, imeonyesha kiwango bora katika mchezo ambao umemaliza. Lazima ukili kwamba tumezidiwa kwa muda wote wa dakika 90. Kilichopo ni kujipanga kuweza kuona nini kifanyike kwa michezo 10 iliyosalia tuweze kuwa salama kwenye msimu huu, tuweze kubakia. Mimi niseme tu hali imekuwa tete. Lazima nikili, Rais hayati Daktari John Pombe Magufuli alitufundisha jambo na lazima tukili jambo hili wa Tanzania tutalisemea daima. Unapokuwa katika hali mbaya, ukimtanguliza Mungu, Mungu anasema, anaongeza uzito wa jambo hili. Kwa hiyo niseme tu tumekuwa na hali mbaya, niwaombe wa Tanzania waendelee kuiombea Mtibwa, sababu moja ya timu ambayo imekuwa kwenye tasnia ya mpira wa miguu kwa takriban miaka 26 hivi sasa. Ukipoteza Mtibwa ina maana kwamba moja ya timu ambayo inaleta changamoto kubwa kwenye soka ya Tanzania. Tumekumbwa na kimbunga ambacho ni kigumu kwetu kusimulia, lakini yote kwa yote tutapambana tuweze kuona namna gani tunajipanga kwa michezo 10 iliyosalia, tufikie malengo angalau kubakiza timu na tuone nini cha kufanyika msimu unaokuja.
Kwa malengo yenu sasa hivi ni kubakiza timu.
Kikubwa mechi 10 zilizosalia, ubingwa tumeshaukosa. Ubingwa uko kwa Yanga, kwa Simba lazima nikili hivyo, lakini kikubwa tunapambana kwa mechi 10 zilizobaki tuweze kuona namna gani sisi tunaepukana na janga la kushuka.
Thobias Kifaru, Mtibwa ni miongoni mwa timu ambao kutoa Simba, Yanga na Azam, Mtibwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaonekana ni kubwa au zinafanya vizuri. Lakini unadhani kwa nini miaka ya karibuni imeyumba kuliko kawaida?
Nimekuwa nikiumiza kichwa sana katika swala la miaka mitatu kuiona Mtibwa ikifanya vibaya. Nimekuwa kiongozi mwandamizi wa muda mrefu sana. Muda mrefu sana, 83 nikiunda kikosi hiki cha Mtibwa na mpaka kufikia tamati kuweza kufanikiwa kucheza ligi kuu. Kabla kuitwa ligi kuu, 95 tunapanda mfumo wa ligi daraja la kwanza, 96, 97, 98 unakuja mfumo wa ligi kuu ya Tanzania. Niseme nimeifahamu Mtibwa kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye kwa miaka mitatu hii ambayo tumeyumba bado tunajaribu kuangalia nini kikwazo ambacho kinapelekea sisi tuweze kufanya vibaya kwenye ligi kuu ya Tanzania. Bado vichwa vinatuumiza, nini mdudu yuko wapi ili tuweze kukua katika mazingira salama.
Asante sana. Asante sana.